Na nyinyi tukiwakamata, Waislamu wanapenda kujazana hapa nje, tukikukamata hatua ijayo hatutokuweka hapa, tutakuficha kokote tutakapojua sisi, na ndugu zako watahangaika hata kujua uko wapi. Hivi ni vitisho ambavyo tayari nishapewa. Sasa halafu mwisho akaniambia baada hili naomba nitafute tuonane. Sikumtafuta, sina haja kujikomba kwa makafiri. Kwa ile siku ya pili walipokuja Waislamu na nini, tukawazungumza, hatimaye nikamwambia maswali yaliyoulizwa ni maswali binafsi tu, sidhani kama kuna chochote wala sioni chochote kitakachonitia katika hatia. Simu zangu nahakikisha watu wasiliana nao wote, hakuna chochote kitakachotia katika hatia wala message. Kwa hiyo nikamwambia Waislamu, naweza mkaendelea na shughuli, mimi sasa hivi nadhani nitatoka, nachukua simu zangu natoka. Kumbe walikuwa wakisubiri watu waondoke, walipopungua nikaitwa ndani. Baada ya muda wananitoa nje, defender ikiwa tayari iko silence, anaingia tu, akaniingiza katika gari, wakanipeleka makao makuu ya FFU mkoa wa Tanga, Field Force. Hapo akaniingiza katika chumba ambacho ni kiza kitupu, humuoni mtu yoyote wala kitu chochote, isipokuwa nilikuwa nikisikia sauti za wale waliokuwa wakinihoji, wakiniambia sema ukweli wako, ama sivyo leo ndio mwisho wa uhai wako, hutokutana tena na familia yako. Sisi hatushindi kupoteza uhai wa mtu mmoja wewe. Nyinyi mnatusumbua, mnataka mpoteze roho za watu wengi kwa sababu ya watu wenyewe wachache mnawajitia Alshababu kwa vitisho, lakini vitisho vyao havina lolote. Makafiri hawana lolote. Waislamu sio makafiri hawana lolote, hawawezi kuwafanya chochote. Baada ya vitisho vyao na kunilazimisha mimi na Alshababi na nini, hatimaye akasema mtoni, natolewa napelekwa katika chumba kingine ambayo ni ofisi. Kuingia, kuna vijana watatu wana mashine zao wako nyuma ya mgongo wangu, na mlango ulipoingia wakasimama wawili, na yule afisa alikuwa mezani ana bastola mbili akazisunda katika kiuno chake. Tukiwa tukitazamana namna hiyo, mimi natazama nini watachofanya. Weka mikono nyuma, nikaweka mikono nyuma, akanitia pingu. Baada ya hapo sasa akachukua kaniki, ndipo aliponifunga uso mzima, na baada ya hapo wakawa wananikokota kwa kunishika kwenye mabega, hatimaye mpaka kwenye gari. Nikapakizwa katika gari la Land Cruiser la RPC Tanga, kwa sababu wakati niko pale, kabla sijaingia ndani, hakuna gari yote iliyoingia isipokuwa ni hiyo tu, na nilipakizwa katika gari ndogo, kwa hiyo nikahisi kabisa hii ni Land Cruiser. Sikuwa na maneno isipokuwa nilikuwa nikimwambia Mwenyezi Mungu, hasbunallah wa ni'mal wakil. Sasa katika akili yangu ikawa inanijia, hawa hawana chochote atakachonifanya zaidi labda kuniua. Na wallahi nilikuwa nina furaha, lakini wakati wake ulikuwa bado. Nilijua dua yangu kwa muda mrefu Allah labda amenitikia na kufa shahidi, lakini nasikitika muda kumbe bado haujafika, na namuomba Allah anijalie nife shahidi, na nakuomba Allah siku ya kufa shahidi nisife nafsi moja, nikifa nife na makafiri zaidi ya 10. Allah, nakuomba dua hii khalis kwa ajili yako, si kwamba nazungumza kwa sababu niko katika macho ya watu. Allah, nakuomba si kwa kutoka roho yangu nife shahidi, nife kwa ajili ya kuitetea dini yako, na nisife nafsi moja, nife na zaidi ya makafiri 10. Hatimaye wananifikisha ndani polisi. Baada Kusachiwa na kufanyaje, naingizwa lock up kwa maelekezo kwamba lock up huyu asiingizwe mtu yoyote. Nikakaa takriban siku 6 lock up. Kama mnavyojua polisi hamna chakula. Jamaa zako kuletea, hakuna jamaa yangu anayejua. Uwe lock up na wenzako ambao kuletea chakula mgawane, hakuna mwenzako aliyekuwa naye lock up. Wakija mahojiano wanafanya katika nondo zile za lock up. Baada ya siku ya pili ndo wakaniita ofisini. Nikakataa kuzungumza nao kama mimi sijakula bwana, mwezi mkanihoji. Nikaita vijichipsi na maji kidogo, walillahi alhamdu. Nikajiongeza tena siku nyingine mbili. Na baada ya siku mbili tena nikapata maji. Baada ya siku ya 6 ya 7 napelekwa sasa mahakamani. Kesi ya kwanza kusomwa. Kama nimekaa sina wasiwasi, inaanza kusomwa kesi ya mauaji ya mwaka 2013, kesi namba 222. Mimi nikijua labda wale waliotoka mahabusu. Nasikia jina langu za Chambuso Rajab. Jamaa mtu wa mauaji. Mpaka hata kule polisi wakati natoka pale kuna maandiko mauaji na saini pale na mimi mauaji, wakawa wanacheka sema huyo paka mweusi huyo hangaika naye. Maana kuna lugha zingine za polisi kule, paka mweusi kesi ya mauaji ya kupandikizwa, chupi si saizi yako, kwamba hii ni kesi ya robbery ya kupandikizwa, kwamba sio yako. Kwa hiyo nikapewa paka mweusi. Napanda katika kizimba, inaanza kusomwa shtaka sasa. Naambiwa kwamba nimekamatiwa Handeni nikitoroka kutoka Kilindi baada ya kufanya ushawishi wa mauaji. Kwa hiyo nashtakiwa kwa kosa la kufanya ushawishi wa mauaji. Nikaomba dhamana, BP akasema kwamba usimpe dhamana, tuko upelelezi, asije karibu upelelezi. Ilikuwa tarehe 4 Oktoba, nikapigwa tarehe mpaka tarehe 19. Walillahi alhamdu, tulipofika gerezani, katika mkubwa waliokamatwa Waislamu tulikuwa takriban 78. Kama unavyofahamu, unapokiingia kikundi cha Waislamu katika mahali, basi gereza lote, sura ya gereza ikabadilika. Mashallah, ukiangalia sunna jinsi ilivyoenea kwa chuki zao, pia nalo hilo hawakuridhika nalo, wakalazimisha lazima watu wanyolewe ndevu zao. Mimi nikahoji kwa sheria ipi, wakati Prisoner Act namba 16 inazungumza kwamba ikiwa mfungwa au magereza au mahabusu atashindwa kufanyia usafi nywele zake au ndevu zake, atalazimika kunyoa. Sio lazima wala sio sheria. Tulipokataa katika hilo, ikawa sasa ni shindikizo na virungu, kwa sababu hamna sheria hapo, nyoeni hapo ndo tutaletea hiyo sheria. Kwa shekhe, watu wakanyolewa ndevu zao kwa usimamizi wa magereza na marungu yao, mpaka tulipofikishwa tena mahakamani baada ya juhudi za Waislamu kumtafuta wakili na kusimamia kesi ile, watu wakapata dhamana. Sasa kuna maswali ya kujiuliza au kuna nukta muhimu ambazo Waislamu kuondoka nazo. Naomba Waislamu tusiwe waandishi wa habari. Naomba tusiwe waandishi wa habari. Waandishi wa habari kazi yao kusikiliza, kwenda kuzitoa magazetini, kuzisikiliza, kwenda kutoa kwenye vyombo vya habari. Leo Waislamu tumekuwa sana waandishi wa habari, kusikiliza, kwenda kuzungumza tu maskani, kwenda kuzungumza majumba yetu. Hakuna action yoyote. Makafiri wataendelea hawa. Hatuwazungumzi haya ili watu wapate story. Tunazungumza haya ili Waislamu mjue makafiri wamewafikisha wapi na wanataka kuwafikisha wapi. Hali ni mbaya ya Waislamu katika nchi hii. Waislamu kama tutakuwa wamoja, hatutakuwa wa Kwa Mwenyezi Mungu. Makafiri wataendelea kutunyanyasa, wataendelea kutudhalilisha. Tutawarudisha nyuma makafiri kwa vitendo vyetu na ukweli wetu mbele ya Allah na umoja wetu, na tukafanya vitu khalis kwa ajili ya Allah. Sasa kamata kamata watu wote hao wanafikishwa mahakamani, wakasingiziwa watu watano hao ndio wameua. Watu 73 waliosalia, ukiondoa sisi wawili, mimi na kuna bwana mmoja mfanyabiashara mkubwa kule Kilindi katika kitongoji cha Songe, anaitwa Abiola. Yeye kosa lake, kwa sababu kwa nini anamlipa mwalimu wa madrasa? Kosa lake yeye anamlipa mwalimu wa madrasa ile ya tahfidhi, kwa anaambiwa yeye ndio mfadhili wa ugaidi. Kwa yeye pia akasomewa shtaka sawa sawa na la kwako kwamba ushawishi wa mauaji, lakini kesi tofauti, yeye na mimi, ni kesi namba tofauti, lakini shtaka aina moja. Wale vijana wa Madina takriban kama 30 na wameshtakiwa kwa mashtaka matatu. Shtaka la kwanza, eti wamepinga amri halali ya serikali. Walipoambiwa ingieni katika gari wakakataa, ndio kosa kushtakiwa. Kosa la pili, wameshtakiwa eti wamemjeruhi askari mgambo katika kijiji hicho cha Lulago. Kosa la tatu, wamebambikiziwa magobole wakiambiwa kwamba wamekamatwa na silaha msikitini. Wakati wote si kweli, si kweli Waislamu, kwa sababu kuna nadharia zimetangazwa huko kwamba Madina kuna watu wanachukua mazoezi ya kivita, Waislamu kule wanajiandaa, watu wako porini. Ni uongo, ni propaganda za makafiri. Kitu hicho hakuna. Kuna watu walipandikizwa Madina kwenda na fikra hizo ili waende na silaha, askari watakapokuja watu wakamate silaha ili iwe ni kidhibiti kuingiza katika kesi ya ugaidi. Waislamu wa Madina wakashtuka. Si nafahamika vizuri? Na propaganda hizo ndizo ziko kwa Waislamu wengi, hadi Waislamu wanadhania kwamba kweli wao walikuwa wakifanya mazoezi. Hakuna mazoezi. Watu walipandikizwa na Waislamu, Mwenyezi Mungu akawapa ilhamu, wakashtuka. Kwa lengo lao serikali hawakufanikiwa. Kuna propaganda nyingi kuhusu Madina. Oh, watu wanakata mikono. Hakuna mtu aliyekatwa mkono. Takriban sasa hivi wana miaka takriban 17 tangu kitongoji cha Madina kianzishwe. Athari yake sasa hivi ishakuwa kubwa, vitongoji vinne vinaishi Kiislamu na baadhi ya vijiji vingine tayari kundi kubwa la Waislamu wanaunga mkono harakati zao, kwa maana misikiti mingi sasa hivi inaendeshwa na vijana kutoka Madina kwa hotuba na kufundisha dini na dawa. Wallahi ndugu zetu wako kwa ajili ya Allah. Watu wameacha miji yao, wameacha kila kitu chao, wameamua kwenda kuishi shamba kwa ajili ya kustawisha imani ya la ilaha illa Allah. Watoto wamekuwa leo na miaka 12, 13, hawajui tusi kutamka, hawajui mziki wala msanii. Watoto wa miaka 13, 14 wana juzu zao 15 mpaka 20. Huwezi ukafika Madina ukamkuta mtu hana stara. Watu wameamua kujivika Uislamu na kufanya dawa, na wao bado hawajafikia huko. Wao watu yao ya kwanza watu wamjue Allah. Na wallahi Mwenyezi Mungu amewapa neema kubwa kwa ikhlasi yao. Mwenyezi Mungu amewapa neema kubwa. Leo wewe sasa hivi ukifika Madina ulikuwa unakabidhiwa sehemu ya kukaa, unakabidhiwa na chakula cha kujikimu cha siku kadhaa, na unapewa ardhi ya kulima. Wana baitul mal, mwenye matatizo anasaidiwa. Hawa ni Waislamu wa kitongojini, kijijini, ndani huko. Sasa hii ndio ilikuwa threat kwao, na ni lazima wang'oe mzizi ule, kwa sababu athari inaenea katika wilaya ya Kilindi. Ndio kama nilivyotangulia kusema, ma naqamu minhum illa an yu'minu billah.
Mkuu wa mkoa wa Tanga akatoa ripoti za uongo kwamba eti wamekutwa na silaha na vifaa vya kutungulia ndege.